Mchezo wa kesho utakuwa mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Yanga kwa sababu ndio utaonyesha ramani ya vita kwenda kwenye hatua robo fainali. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kweli kweli kwa Yanga, japokuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Mazembe ni wazoefu wa mashindano haya, wameshakuwa mabingwa wa makombe hilo mara kadhaa. Kwa nao hawatakubali matokeo tofauti na ushindi au sare. Kwa hiyo ni mchezo utakuwa mgumu. Bado ni mapema mno, ni mchezo mgumu lakini wana nafasi kama watashinda mechi zao zote tatu watapata pointi 10, lakini kwa kweli ramani ni ngumu kweli kweli, vita ni ngumu na wanatakiwa wapambane kweli kweli. Yanga wana pointi 1 na wamebakiza michezo mitatu. Kwa hiyo unaona nafasi yao si wapi nafasi kubwa sana, sababu unaona nafasi iliyobakia kwenye kundi hilo ni moja. Al Hilal tayari wana nafasi kubwa ya kuwa wamepenya wao na MC Alger, lakini kwa wastani wana nafasi finyu. Kama MC Alger atapoteza itakuwa vizuri sana kwa Yanga, na inawezekana wakapoteza, ndio mpira wa miguu ulivyo, lakini sio kitu cha kutegemea sana, sababu mpira pamoja kwamba MC Alger wanacheza ugenini, ni wazoefu wa mashindano haya, wanaweza kufanya lolote tu popote, kwa sababu hata wao walifungwa nyumbani na wanaweza kushinda ugenini. Niseme tu Yanga bado ana nafasi finyu, so ana nafasi kubwa sana. Ni lazima wabadilike. Mpira sasa hivi unahitaji uchumi. Uchumi unatoka kwa mwanachama na mpenzi. Uchumi huwezi kuwa mechi kubwa unataka uingie bure, haiwezekani. Wanayanga ni lazima wabadilike, waanze kukata tiketi, waisapoti timu yao kama wanavyofanya wenzao wa Simba.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.